Karibu Tuzo Online.
Kuelekea mchezo wa hapo kesho, Simba dhidi ya Yanga, mambo yamekuwa magumu kweli kweli, na ninamaanisha nikisema hivi kwa sababu tunafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Simba dhidi ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa kuelekea mchezo huo ambao inasemekana kwamba kuna hatihati za kuto kuchezwa kutokana na viashiria ambavyo vinaendelea. Sasa hapa sisi Tuzo Online tumekukusanyia baadhi ya maoni ya wachambuzi wakubwa wa soka kutoka hapa Tanzania ambao wao wameamua kuzungumzia kuhusu mchezo huu na namna ambavyo kuna viashiria vinavyopelekea mchezo huu kuto kuchezwa. Tukianza na Jemedari Saidi, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya: mnyama mguu nje mguu ndani kwenye dabi. Kocha wa Simba Pablo Franco alifika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa ajili ya mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho Jumamosi Disemba 11, 2021 ambapo ni Simba dhidi ya Yanga. Lakini Pablo hakuzungumza na waandishi wa habari baada ya watu alioongozana nao kuomba bango lililokuwa na wadhamini wa ligi kuu ikiwemo kampuni ya GSM liondolewe. Baada ya bango hilo kuendelea kuachwa na kocha wa Simba kutakiwa kuzungumza na waandishi huku bango likiwepo, watu waliongozana na kocha wakamwambia kocha waondoke. My take, hii ni ishara tosha kwamba Simba Sports Club wanaweza wasicheze mechi ya kesho kama watafika kiwanjani na kukuta mabango ya mdhamini mwenza yamewekwa. Kama wamekataa leo kocha wao kuzungumza mbele ya bango lenye GSM, kesho watakubali kucheza tena wakiwa nyumbani? TFF na TPLB, yaani bodi ya ligi, vyema na heri hili jambo liishe mapema leo na kufikia kesho asubuhi tuamke na moja, mechi ipo au hamna, kuliko kwenda kiwanjani halafu timu ikaja na kugoma kucheza, mtajivua nguo. Kaeni mezani na mnyama, aidha mmalizane wacheze au mshindwane mechi isiwepo, lakini sio kupeleka watu kiwanjani halafu mechi isichezwe, itakuwa aibu. Na mpaka hapo Jemedari anaandika hivyo, unatakiwa ufahamu kwamba tayari uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mabenchi yale ambayo wanakaa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, tayari mabango ya GSM, lakini pia mdhamini mkuu NBC pamoja na TBC, tayari mabango yamekwishawekwa. Sasa akili ni kunkichwa hapo, utatambua wewe mwenyewe unadhani kipi kitaendelea. Lakini pia Farhan Kiamu, huyu ni mchambuzi wa soka kutoka Clouds, yeye akasema haya: kwa kitendo cha leo inamaanisha Simba sio tu kwamba hataki GSM akae kwenye jezi yake, bali hautambui pia mkataba huo. Moja kwa moja inaashiria sintofahamu kuelekea dabi ya kesho. Kama hii hali haitowekwa sawa ndani ya masaa yaliyobakia, things have gone from bad to worse. Huyo ni Farhan Kiamu. Lakini Tunu Hassan Shenkome, huyu kutoka EFM, yeye akasema haya: mpaka Simba wanagomea kikao na waandishi, TFF ipo sababu ya wao kufanya hivyo na si mara ya kwanza kujitokeza. Tunakumbuka Yanga walitoa timu uwanjani, halafu kuna mtu atatoka anapotoka atakuja kuandika upuuzi ambao haujengi mpira wetu, zaidi utaendelea kubomoka. Hivi mpaka lini haya? Hoja zipo, ziwekwe mezani, mambo yatafutiwe ufumbuzi. Shida iko wapi? Mbona mnapenda kutuvuruga kila siku? Kama Simba wametoa hoja zao zina mashiko au tofauti, kwa nini watu wasioambiwe au basi muyamalize mpaka yanatokea haya? Mbona neema kama hizo zikipatikana, mikutano inafanyika kuhabarisha umma kwamba kuna huyu na huyu wameingia kudhamini ligi yetu. Sasa kukiwa na changamoto tunaachwa yatima, au hata maelezo yakitolewa yanakuwa hayana nguvu au majibu kamili. Sasa ukimya wa nini kama sio ukorofi? Haya, ngoja tuendelee kusubiri hatima itakuwaje. Leo tu yametokea haya na kisa kinatajwa mabango. Je, kesho itawezekana kutumia uwanja ambao una mabango hayo? Baada ya Tunu Hassan, Shaffih Dauda ambaye huyu pia ni mchambuzi mkongwe wa soka kutoka pale Clouds, naye akaandika yafuatayo: wakati sisi wengine tunapambana kuhitaji kuwepo kwa safe ground ya maelewano kati ya TFF na Simba, kutokana na kinachoendelea tukaonekana watatanishi. Propaganda zikapewa nafasi kubwa sana kuliko reality iliyopo mezani, ila tulifahamu vyema itafika wakati ule ukweli mchungu utapaswa kuonekana ambao ni huu.
Zimefanywa kila aina ya propaganda na kashfa, lakini zikiisha tu watu wanarejea kwenye hoja ya msingi. Mwisho taswira iliyojengwa ya ligi inaharibika kisa kitu kidogo sana. Duniani kote hakuna vita iliyowahi kuisha kati ya shirikisho au bodi dhidi ya klabu pasipo na kurejea mezani na kujadiliana. Simply ni kuwa wana mtaji wa watu ambao ni wadau wa mpira. Wakati bodi ya ligi ya Hispania REF inapitisha kuuzwa kwa haki za matangazo ya TV za klabu kwa miaka 50 kuelekea kampuni ya Uarabuni, miamba Barcelona na Real Madrid walisimama, ikaisha kwa maridhiano. Zile zama za umwamba zimepitwa na wakati. Unapotaka kufanya jambo, kila mtu ata reason kwa hoja za msingi na kupima uhalali wa jambo hilo. Kwa kuwa TFF, TPLB na klabu wote ni familia ya mpira wa miguu, tunapata tabu hii kwa kuwa TPLB ambaye ndiye chombo cha klabu hakiziishi interest za klabu. Tunapata tabu hii kwa kuwa TFF ambao ni watu wa football development wanataka bodi iwe sehemu ya kamati yao. Simba anaonekana leo hii yupo mbele, ila kinamna yoyote naamini anapokea sapoti ya hata klabu zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine haziwezi tu kusema, sio kwamba hawataki pesa, ila haziendani na mileage wanayotoa. Iliwahi Yanga kuondoka uwanjani na wakasikilizwa, na sasa ni wakati wa Simba kusikilizwa hata kiunafiki. Lazima muwasikilize kwa kuwa wanajua wanachofanya na wanasimamia wanachokiamini. Ogopa sana ukisikia mashabiki na wanachama wa timu wakisema bora tushuke. Mwisho wa propaganda ni mwanzo wa ukweli. Lakini Shafi hakuishia hapo, akaendelea. Nina miaka zaidi ya 15 kwenye game, sio mingi na sio haba, hivyo najua impact za siasa za mpira kwa taswira ya mpira wetu mbele ya wawekezaji. Nipo kwenye hii industry ya mpira kuanzia biashara na kuzunguka nchi nyingi za kimpira duniani. Si haba, nafahamu vingi kwa kiasi chake. Kinachoendelea ni kujichoresha mbele ya wawekezaji ambao huenda walitamani kuja kwenye mpira wetu, haswa wa nje ya nchi. Business is all about image building. Ukishaharibu reputation yako inachukua muda kuirejesha. Siasa kama hizi umeharibu mpira wa Kenya mpaka kesho. Siasa hizi iliwaangusha Uganda. Hatutaki kujifunza? Kupitia sakata kama hili ambalo ni la pili kubwa ndani ya mwaka mmoja, inaonyesha changamoto kwenye mfumo wa uongozi, mfumo wa uwajibikaji na uwazi wa kimkataba. Kupitia sakata hili ambalo mnaliona dogo, linaweza hata kuathiri reputation ya mwekezaji ambaye ni GSM. Mmeshawahi kumfikiria GSM? Yeye ni mfanyabiashara na mtaji wake ni watu. Hamuoni kwa songo mbingo kama hizi mnamharibia? Hamuoni mnamchonganisha na Simba? Mpira ni siasa kali sana sana. Jitahidini sana kulisimamia swala hili kwa weledi na unyenyekevu mkubwa. Mfano ipo kama swala lolote lile kwenye kanuni halipo, basi njia pekee ni kukaa mezani. Sina chuki na GSM kwa kuwa ni wafanyabiashara kama mimi. Sina shida na TFF au TPLB, ni sehemu ya familia yangu. Busara iwaongoze kwenye hili. Kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kwenye soka letu hapa Tanzania, lakini pia na namna ambavyo wachambuzi wa soka wameweza kuzungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya Simba dhidi ya TFF, GSM pamoja na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.